Sana kusema ukweli, leo hii issue tuliipanga tu, kuna siku kwanza tulikuwa tunatembea kwa miguu ya bwana, hiyo siku tulitoka kwa miguu kutoka Mtundani mpaka Chukwani, tukapita ile eneo, ndio siku iliyopatikana idea ya kuja kufanyia party huko. Ni kama miezi 3 iliyopita. Blaza yangu, ndugu yangu Christopher amelifanikisha hilo jambo, ametumia gharama kubwa kiasi chake, kusema kweli, kulingana na hali ya maisha ambayo tuko nayo, ili watu tu wa enjoy. Kiukweli tuna enjoy na tunaendelea kuenjoy, kila kitu kiko sawa. Asante sana kwa ndugu jamaa na marafiki walijitokeza, na kwa mtangazaji na kila mtu, tunashukuru sana.
Napenda kutoa shukrani za dhati kwa ndugu jamaa marafiki wote ambao wameweza kujitokeza katika siku yangu leo pendwa, siku yangu ya kuzaliwa. Sina mengi ya kusema ila nina machache tu kusema asanteni na ninamshukuru sana. Ni siku yangu ya kuenjoy, naomba tuenjoy yote kwa pamoja. Acha niseme siku zote nakuwa siku kama leo ni siku ambayo nafurahi na ninaenjoy sana, ila siku ya leo imekuwa kitu tofauti sana kuliko siku nyingine. Siku ya leo nimeenjoy sana, nimepata surprise tofauti tofauti, nimesapotiwa na watu wengi, hasa wafanyakazi wenzangu, marafiki. Kwa hiyo ndio nifanye nizidi kufurahi katika siku ya leo. Nategemea mwaka ujao utakuwa wa surprise zaidi kwa sababu vitu vilivyotokea leo vilikuwa havijafanyika hapo nyuma. Kwa hiyo nategemea panapo mwaka ujao panapo majaliwa kutakuwa na vitu vingi, surprise nyingi tofauti tofauti. Kwa hiyo kila mtu ataenjoy kwa muda wake.
Kutoka SBH Monica team. Today tuna hii hafla ndogo, sio kubwa sana, ndogo tu ambayo tumekuja kumfanyia ndugu yetu leo siku yake ya kuzaliwa. Na in short yule ni ndugu yetu, especially me, yule ni ndugu yangu, nimetoka one mkoa, tumetoka sehemu moja. Kwa hiyo mimi siwezi nikafanya uhasama wowote kuja kuto kumshiriki ndugu yangu. Kwa hiyo tumeshiriki katika sherehe, najua ni ndogo, yes ndogo, lakini kidogo tumeonyesha jambo la kufurahisha katika ndugu yangu. Kwa hiyo mimi nampongeza kwa miaka aliongezea. Mungu ampe mahitaji yake, apate maendeleo mapema. Kila anachotaka Mungu amfanyie pesi.
Hapa labda.
Tegemee baada hapa kuna jambo jingine kubwa linakuja la mjomba kufagia uwanja. Tukitoka la mjomba tunakuja kwangu mimi, birthday yangu mwezi wa 12. Nimeenjoy, tumemsupport mwenzetu fresh baridi barafu kama baba kijambo, baba shughuli, mwenye jambo langu Hamisi Abdul. Sifeli kwenye jambo langu, jambo nimelitendea haki, nikiwa na kamati kuu Sheri, Hasani, Emedi, nashukuru.
Caption Kani Brown 66. Nafurahi sana kufika eneo hili kujumuika pamoja na ndugu yangu kusherehekea birthday yake. Kifupi nimeenjoy, tumeenjoy na watu, nimeonana na watu tofauti tofauti ambao hatujaonana siku nyingi. Nimeenjoy kwa kweli.